Felina Shiveka ukiwa hapo Tokyo. Meneja msaidizi wa timu ya Kenya iliyoshiriki mashindano ya dunia ya riadha duniani kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, Joseph Illovi, ameihimiza wizara ya michezo kuendelea kuwapiga jeki wanariadha chipukizi huku akiipongeza kwa kuisaidia kuandaa makala ya mwaka huu ya riadha. Wanariadha kutoka mataifa mbalimbali leo waliondoka kambini na wanatumaini kuwa na muda wa kutosha kujiandaa kwa mashindano ya mwaka ujao yatakayoandaliwa jijini Cali nchini Colombia.
Meneja msaidizi wa timu ya Kenya Joseph Illovi amewasifu wanariadha waliowakilisha Kenya katika mashindano ya riadha ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka huu, huku akiwaahidi wa Kenya kuwa shirikisho la riadha litaazimia kuchagua timu bora inayowajumuisha wanariadha wa kote nchini itakayowakilisha Kenya katika makala ya mwaka ujao.
Kupata dhahabu 8 na silver 1 na bronze 7 haijawahi patikana hata katika michezo ya under 20. Sijui kama ulimwenguni kuna timu nyingine ambayo imewahi kufanya kama vile tulifanya.
Wakati huo huo, baadhi ya wanariadha walioshiriki mashindano ya chipukizi wanatarajiwa kuanza kushiriki michezo ya wanariadha wazoefu kuanzia mwaka ujao. Miongoni mwao Vincent Keter aliyeshinda mbio za mita 1500 katika muda wa dakika 3 sekunde 37.24.
Nika train 2019, nikakuja 2019 mwezi wa 2018 mwezi wa 10, nika miss ya Tampere Finland, nikakimbia ya Africa Ivory Coast, nikaleta gold. Alafu 2020 nikaanza kwenda Diamond League.
Aidha, mshindi wa mbio za mita 5000 Benson Kiplangat na mwenzake wa mashindano ya kutembea ya mita 10,000 Harrison Wanyonyi wameapa kurejeshea Kenya hadhi katika mashindano hayo.
Next step, I will continue to train hard for the next Olympics, and then God willing, I will be a world champion or a Olympic gold medalist. That is my dream.
Makala ya mwaka ujao ya mashindano ya chipukizi yataandaliwa jijini Cali, Colombia.